Naitwa Zainabu Majubwa, ni mkurugenzi wa kampuni ya Zase Agriculture Seed Company Limited, kampuni ambayo iko mkoa wa Songwe, wilaya ya Mbozi, katika mji wa Mlowo. Sisi ni wazalishaji wa mbegu za mazao ya kilimo ambayo tunashirikiana na TARI. TARI wao wako sehemu mbalimbali, kwa maana kwamba tukitaka mbegu za kupata vizazi vya mbegu ya mahindi tunashirikiana na TARI Uyole, tukitaka na vizazi vya TARI, vizazi vya mtama tunaenda TARI Ulonga. Mambo ya maharage kama haya tunaenda TARI Seliani. Kwa hiyo tuna maeneo kama ambayo tunapata vile vizazi kwa ajili ya kuzalisha hizi mbegu mbalimbali za mahindi, alizeti, mtama pamoja na karanga. Na pale TARI pia, TARI Naliendele pia tunashirikiana nao. Kwa jumla, kwa kifupi ni hivyo.
Okay, sawa. Labda kuna mbegu gani mpya ambayo kwa sasa ipo sokoni na inafanya vizuri ili wakulima waweze kutambua?
Sasa hivi tuna mbegu hizi za maharage ambazo ni TARI Sorghum, TARI B6, mbegu ambazo zenyewe hizi zina madini chuma ambayo kuna iron 65 na madini chuma iko zinc iko 62. Lakini pia kuna maharage haya TARI Seliani 13. Hii pia ni aina ya mbegu ya maharage ambayo pia wananchi na wanataka waendelee kuyatumia ili waweze kupata lishe bora kwa ajili ya afya pamoja na kipato katika familia. Tunazo mbegu za alizeti ambazo zenyewe hizi ni record kwa ajili ya kuhakikisha kwamba wakulima wanapata mbegu hii kwa ajili ya kutengeneza mafuta ili wapate pia mafuta kwa ajili ya afya. Kuna mbegu za mtama, mtama TARI Sorghum 2, hizi pia ni mbegu ambazo mtama huu kwa ajili ya lishe, lakini pia kwa ajili ya viwanda kutengeneza vileo pamoja na swala zima la chakula kwa mifugo. Zipo karanga aina ya mnanje, hizi ni mnanje ambazo zenyewe hizi tunazalisha pia kama kampuni kwa ajili ya lishe, pia kwa ajili ya swala mazima ya vyakula vya kuku na mifugo kwa ujumla wake ni hivyo. Tunashauri wakulima waje kampuni ya Zase, kampuni ambayo ipo katika mkoa wetu wa Songwe, lakini mbegu zetu zote zinastawi katika nyanda zote, nyanda za juu kusini, pia nyanda ya kati, wote pia zinastawi mbegu hizi za kampuni ya Zase.
Kilimo, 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 kilimo. Minapata raha nikiona kilimo kinavyopanda thamani, hakina hasi kinachanya, na kipato cha taifa kitaongezeka sana. Tulime sana na tukipe thamani, mina wote tutambue, kilimo ni uhai wa taifa. Tutambue kilimo ni uti wa mgongo. Tutavuna korosho na alizeti, tutavuna karafuu mpaka iriki, tutavuna kahawa ndani ya nchi, tutavuna mikonge, tupambane na idhiki. Kilimo, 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 kilimo.